Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Lugano Joseph Warembo. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sisi kama Galilaya Church au TAG Galilaya katika maadhimisho ya miaka 85 ya TAG tumekuja hapa kituo cha afya kwa ajili ya kufanya usafi, na pia tunafanya usafi pia kwa ajili tumetumia dawa kwa ajili ya kuua magugu ili majani yasiendelee kuota. Pia tunamshukuru Mungu, watumishi wa Bwana wametupokea vizuri hapa kituoni. Tunamshukuru Mungu wametupokea hapa kituoni vizuri, lakini tunashukuru pia hata watumishi wa Bwana kanisa wamejitahidi kufanya vizuri katika utumishi huu, maana huu ni utumishi pia.
Sawa.
Ninachoweza kuwaambia watu wengine waje wajitokeze, maana hiki kituo kinahitaji vitu vingi. Ni kituo kinaanza, kinahitaji mambo mengi, kinahitaji watu wajitokeze. Kwa mfano, hamna viti vya kukalia wagonjwa nje, alafu pia hamna sehemu ya kuweka matakataka kwa ajili ya mashimo. Pia tunaomba watu wajitokeze, maana hiki ni kituo chetu, serikali imetupa.
Subiri kwanza na
Twende.
subiri.
Twende, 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 usijali.
Asante. Hapa tupo tumesimama ni kwenye jengo la wodi ya wamama wajawazito ambao wanatarajiwa kujifungua, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa zawadi. Tumeshughulika na usafi wa nje, lakini vile vile tuliambatana na zawadi kidogo kwa ajili ya wamama. Tumekuja na sabuni, tumeangalia kuna wamama tayari wameshajifungua, lakini kuna ambao tayari bado wanasubiria kujifungua, na wenyewe vile vile tumewapa zawadi. Tumekuja na sabuni.
Naitwa Tumpe Mwasofu, nimetokea kanisa la TAG Airport kwa mchungaji Joseph Alembo. Nimekuja hapa kufanya usafi. Sasa nilichoona hapa mimi, tulikuwa tunaendelea usafi hapa, ni pachafu sana, ila huduma yao ni nzuri, lakini hawana wigo, hawana mtu wa usafi wa kufanya usafi maeneo. Wapo tu madokta ndani, lakini wa kufanya usafi hapa nje hawapo. Nicho ambacho nimekiona mimi, kuna upungufu. Wangewawekea wigo, wawajenge wigo kwamba eneo la umu liwe hapa hapa.
Sawa.
Nilikuwa naomba kama serikali itazame, wawekee wigo na tenchi la maji hawana.
Kwa majina naitwa Nancy Amadi Mwaluseke, nimetokea kanisa la TAG Galilaya Airport, mchungaji Joseph Walembo. Tumekuja hapa kama waumini kwa umoja kwa ajili ya kufanya usafi, lakini sio hivyo tu, tumebeba na baadhi ya vitu kwa ajili ya kuangalia wagonjwa. Kitu kikubwa ambacho nilichojifunza, umoja ni nguvu na ushirikiano. Tumefanya vizuri kwa muda mfupi, tumeweza kufanya usafi vizuri. Hicho ndio kitu ambacho kikubwa nilichojifunza, na kutokana na eneo ile ambalo lilikuwa halina wigo, kwa hiyo takataka nyingi zilikuwa zinatupwa kiasi kwamba hawa watumishi wa afya peke yao wasingeweza kufanya usafi, lakini tunamshukuru Mungu ametusaidia, alituonyesha. Tumekuja mahali hapa, tumefanya usafi wote vizuri kwa pamoja, na usafi umekamilika vizuri. Tumepulizia majani, nyasi ili zisiote. Vile vile tukitoka hapa tunaenda kuwaona wagonjwa waliopo huko. Ni hayo tu.
Sawa.
Wa kamati ya uinjilisti na umisheni. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 85 ya kanisa letu la TAG kuwepo nchini Tanzania. Hivyo kama kanisa la mahali pamoja kutoka Galilaya, tumekuja mahali hapa kufanya shughuli za kijamii, ikiwa ni pamoja na kupanda miti, miti ya matunda, miti ya kivuli na kufanya shughuli za usafi katika hospitali hii ya kata ya Iyela.
Okay, sawa.
Asante.